Mtakatifu aliposhuka, akashuka kama mvuli wa moto ulipokuwa ukiwaka ndani yao, wakatoka hapo wakapata ujasiri. Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mtu anaingiza moto ndani yake. Sasa changamoto ni kwamba mtu anakuwa amejaa Roho Mtakatifu, lakini baada ya muda kidogo anaacha. Ni kwamba nini? Ni kitu ambacho kinahitajika kila siku, kio kinachochewa, ila huyu mtu ameacha kuchochea, ameacha kujiungamanisha, ameacha kurudi kwa Bwana, ameacha kujitakasa. Kwa hiyo anaendelea kupoa pole pole, kesho anapoa, kesho kutwa anapoa. Ndio tunakutana na wana praise wanaimba, lakini roho hashuki. Tunakutana na wapiga picha wanapiga picha, lakini picha zenyewe zikionekana hazina utukufu kwa jina la Yesu. Angalia tena wapigaji wanapiga, lakini hakuna utukufu kwenye kinanda, hakuna utukufu kwenye ngoma, kwa sababu amepiga kiuzoefu, hajapiga kutokana na mfalme Yesu. Sasa mimi natamani, Biblia inasema Daudi akati akipiga kinubi, mapepo yalikuwa yakilipuka, mapepo yalikuwa yakiondoka. Sikiliza, kuna maana sana. Yaani kila toni unayoiona nyuma yake kuna nini? Kuna roho. Toni yoyote. Kwa nini watumishi wengi wanakataza tusiimbe miziki ya kidunia? Kila toni unayoisikia ya muziki ina roho nyuma yake. Kwa hiyo huyu mtu asipoibadilisha toni yake hapa kwa Mungu au kuchochea moto wake kwa Mungu, akiwa anabonyeza, inawezekana akawa anabonyeza, toni zinazotoka pale ni za mapepo, zinavamia watu. Badala ya kuponya watu zinabadilisha watu, badala ya kufungua watu zinawafanya watu warudi dhambini. Katika jina la Yesu, JEHOVA YIRE, sisi sio wa namna hiyo. Katika jina la Yesu, sema amina.